Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, bari'il khalqi ajma'in, wa azka salawatillahi wa taslimatihi zakiyat almubarakat ala almab'uth rahmatan lil alamin wa hujjatillahi ala alkhalqi ajma'in, nabiyur rahma wa imamil huda, arana alhuda ba'da al'ama, faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'un, yabitu yujafi jambahu an firashihi idha istuthqilat bil mushrikina almadaji'u. Thumma amma ba'du, ahibai fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna khayra ma qad awsa bihi almuslimu almuslim taqwallahi subhanahu wa ta'ala. Wapendwa Waislamu, ni wajibu wetu kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ameendelea kutuneemesha nazo. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema yeye mwenyewe ndani ya Qur'an, la tu'addu wa la tuhsa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kudhibiti hesabu yake. Maudhui ya khutba yangu hii ya leo itazungumza kuhusiana na msingi katika misingi ambayo Uislamu umekuja nayo. Katika kuelezea msingi huo, tutajikita zaidi katika dhana nzima ya mapenzi. Uislamu umekuja kutandaza mapenzi kwa walimwengu, na ndiyo maana utakuta katika maneno ya Mtume Muhammad anasema awthaqu ura al-iman al-hubbu fillah. Katika jumla ya mambo ambayo yanaonyesha kwamba wewe umekita katika imani ni kumpenda ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa awthaqu ura al-iman, nguzo makini na madhubuti ya imani ni wewe Muislamu kumpenda ndugu yako Muislamu. Kumpenda kutazaa kitu kinachofuata, kumpendelea ndugu yako Muislamu kile ambacho wewe unakipenda katika nafsi yako. Ndipo pale aliposema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya yeyote mmoja wenu, haitokamilika. Ukanushwa hapa sio nafyu asli al-iman, sio ukanushaji wa asili ya iman. Hapana, haitokamilika ni ukanushaji wa ukamilifu wa iman. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya yoyote mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka Apende kwa ajili ya ndugu yake Muislamu mpaka ampendelee Muislamu mwenzake ma chochote kile yuhibbu li nafsihi, anachokipenda kwa ajili ya nafsi yake. Na mapenzi yapo ya aina 10, yana daraja 10. Ukianza na mapenzi ya martaba yanayoitwa al-alaqa, alafu kuna al-irada, alafu kuna as-sababa, alafu kuna al-mawadda, kuna al-gharam, kuna al-ishq, kuna ash-shaghaf, kuna tayammumu, kuna taabudu, alafu kuna al-khulla. Mapenzi yana daraja 10. Kwa hiyo haitokamilika imani ya yoyote mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu namna anavyoipendelea nafsi yake. Unapenda mali, upende na ndugu yako Muislamu naye vile vile awe na mali. Unapenda mke mzuri, upende halikadhalika kwa ndugu yako Muislamu naye awe na mke mzuri. Unapenda nyumba nzuri, halikadhalika umpendelee ndugu yako Muislamu apate nyumba nzuri. Unapenda umaarufu, ndugu yako Muislamu halikadhalika apate umaarufu. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya yeyote mmoja wenu hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu ma yuhibbu li nafsihi. Na ma hapa imekuja ma kwa sababu ya kuonyesha chochote kizuri unachokipenda, kama ambavyo tunavyoambiwa katika vitabu vyetu vya sheria, wama waman tufidani ma'an kulla al-umumi ya akhi fasma'a. Wama waman, kwa maana ya ma inapoingia tufidu al-umum, kwamba chochote kizuri ambacho wewe unakipenda katika nafsi yako kizuri, mpendelee ndugu yako Muislamu. Ndipo pale maswahaba wakatoka katika daraja ya mapenzi ya kawaida wakaenda juu ya mapenzi, wakakutana na kitu kinachoitwa ithar. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wanatoka katika daraja wanaenda katika daraja ya ithar, kumtanguliza ndugu yako Muislamu katika chochote ambacho wewe unakipenda, unamtanguliza yeye. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, alitengeneza udugu baina ya maansar, baina ya muhajirina na maansar, wakapendana mpaka mmoja anamwambia ndugu yake Muislamu, wewe bwana, mimi nina wake wawili, chagua katika wake hawa wawili mke ambaye anakuvutia wewe, mimi nitampa talaka amalize eda umuoe wewe. Darajatul ithar, anamtanguliza ndugu yake Muislamu. Wewe leo utaishia kumwambia bwana, tafuta mke, mimi nitakuchangia mchango wa harusi. Sio kumpa mkeo ambaye unampenda. Mapenzi ya maswahaba yalikita katika mioyo yao kiasi kwamba walianza ndugu zao katika mioyo yao, ndipo vikaja vitu vingine. Haya, mimi na wewe kinachoanza kipi? Sisi kinaanza kwanza pesa, inaanza pesa, vinaanza vile tunavyovipenda, tunavitanguliza vile, bali vile vinaweza vikatugombanisha na ndugu zetu Waislamu. Sio vile tunavyovipenda ni bora tuviache kuliko kuwaacha ndugu zetu Waislamu. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya yoyote mmoja wenu hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu ma yuhibbu li nafsi, chochote kile ambacho anaipendelea nafsi yake. Wewe unapenda ukifiwa watu wakupe pole, halikadhalika ndugu yako Muislamu akifiwa, ukipata taarifa kampe pole. Unapenda watu waje kumsindikiza marehemu wako, na wewe toka nenda kawasindikize marehemu wa wenzio. Unapenda unapoozesha basi watu kuja katika walimatul arus, halikadhalika na wewe nenda katika walimatul arus wa wenzako. Unapenda uombewe dua katika mambo yako, halikadhalika na wewe hakikisha unawaombea dua ndugu zako Waislamu katika mambo yao.
Hapa ndipo imani yetu itakapokamilika. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mfano mwingine unaonyesha maswahaba walivuka, walienda katika daraja ya juu ya mapenzi na kutangulizana. Tuangalie katika waqatul Yarmouk, katika vita vya Yarmouk kulikuwa kuna majeruhi wengi. Mmoja katika majeruhi alipoonekana yupo katika hali mbaya, kuna mmoja katika wale watu walikuwa na maji, akampelekea maji, kwamba kunywa maji. Akasikia kuna mwenzake Muislamu akipiga kelele akiugulia, yupo katika hali mbaya katika majeruhi. Akasema hapana, mwenzangu anayahitaji zaidi maji kuliko mimi, mpelekeeni yeye. Maji yalikuwa machache. Kupelekewa mwingine, akasikia mwingine anaugulia hali yake mbaya, akasema hapana, maji haya apelekewe ndugu yangu huyu, mimi namuona yeye yupo katika hali mbaya. Famatu jami'an, wote wakafa. Nini? Kwa sababu ya kupendana, kwa sababu ya kutangulizana, kwa sababu ya namna ambavyo moyo umejawa mapenzi kati yao. Na haya yanathibitisha maneno ya Mtume Muhammad, tara almu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bis-sahari wal-humma. Tara almu'minin, utawaona waumini fi tawaddihim, atawaddud almawadda, katika kupendana kwao. Almawadda daraja ya tano baada ya algharam inakuja almawadda. Kuna alalaqa, alirada, alsababa, algharam, almawadda. Tara almu'minina fi tawaddihim, utawaona waumini katika kupendana kwao, mapenzi, watarahumihim, na kuhurumiana kwao. Kwa sababu mtu unamhurumiaje kama humpendi? Lazima mapenzi yaanze, ndipo inapokuja huruma. Tara almu'minina fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana kwao huruma, wataatufihim, unapomuonea mtu huruma unamsaidia, tataataf maahu, unamsaidia katika hali yake anayo. Tara almu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, sawa sawa ni kama vile kiwiliwili cha mtu mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kinapolalamika kiungo kimoja, linapolalamika jicho, unapolalamika mkono, unapolalamika mguu, tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma, mwili wote, viungo vya mwili mzima vinaitana. Mguu unauma, moyo unauma, kichwa kinauma, viungo vinaitana bisahari walhumma, vyote vinakesha, havilali, vyote vinapata homa. Hawa ndio Waislamu. Unapoona ndugu yako kapatwa na janga, kapatwa na mtihani, basi wewe unatakiwa umjali, uone ule mtihani ni wa kwako. Mtoto wa mwenzako kapungukiwa na ada, anafukuzwa shule, wewe uumie. Kama una chako umsaidie yule mtoto arudi shule. Ndugu yako Muislamu hana chakula, unatakiwa uhakikishe na yeye anafanya nini? Anapata chakula. Laisa minna man bata shab'an wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lam, sio katika sisi, hayupo katika utamaduni wetu mtu ambaye analala hali ya kuwa kashiba na jirani yake ana njaa, na yeye anajua analala kabisa, anakoroma, yeye kala chakula mpaka kakimwaga. Laisa minna, huyu hayupo katika utaratibu wetu. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaisa, asiyejali, asiyeguswa na mambo ya Waislamu. Yesu mwenzetu, mwenzetu jina tasmia, mwenzetu jina, lakini sio mwenzetu kwa maana ya Uislamu ile tara almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, sio mwenzetu katika maana hii. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad. Leo Hakuna asiyefahamu kwamba ndugu zetu wa Filistini wapo katika hali gani, na Filistini ni ardhul mahshar, ardhul manshar, ni ardhi ambayo sisi Waislamu, sisi binadamu wakati wa kufufuliwa tunakusanywa pale Filistini. Lakini haitoshi kwamba Filistini ni mji ambao kwetu sisi tunasema ni aqida. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mtume Muhammad kapanda kwenda kuzichukua zile sala tano, kapanda kapandia wapi? Kapandia Filistini. Mtume Muhammad anasema la tashuddu rihala illa ila thalathat masajid, msifunge safari kuifuata misikiti, lakini safari hiyo iwe ni katika misikiti mingapi? Mitatu. Katika hiyo misikiti mitatu kuna Almasjid al-Aqsa. Haya yote yanaonyesha kwamba Aqsa, al-Aqsa aqida. Aqsa ni aqida ya Muislamu. Wanapopatwa matatizo wa Filistini, ni sawasawa tatizo hilo limekupata wewe Muislamu. Una chochote unachoweza kukifanya kwa ajili ya Filistini, unatakiwa ukifanye. Huna, basi waombee dua, fad'u lahum, waombee dua Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na dhulma wanayofanyiwa. Hii ndiyo hasasia almuslim, ndiyo hisia shuuru almuslim, hisia ya muislam tijaha akhihi almuslim. Almuslim akhu almuslim, muislam ndugu yake muislam. Kwa kufanya haya ndiyo tutaonyesha ile maana ya udugu wa kweli, maana ya Uislamu wetu. Lakini ikitokea ndugu yako ana janga, ndugu yako ana tatizo, lakini wewe shuuru kabarid la yataharak, wewe hisia zako kavu wala hazitikisiki kuona kwamba ndugu yako amekumbwa na tatizo, lile tatizo lako. Madamati an-niranu ba'ida an buyutina fala tashghaluna, madam moto unawaka mbali kule, basi mi madam nalala na mke wangu kwa starehe, we burudani kabisa. Hiyo sio shuuru almuslim. Shuuru almuslim ni kujali matatizo ya ndugu yake Muislam. Kwa haya niseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir alhayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khayrun wa abqa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati adh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safwatuhu min khalqihi wa khaliluhu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa salamuhu ala rasulina Muhammad. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبئة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhu dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asad Allah al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala ammaihi al-mu'azzamain 'inda Allah wan-nas المطهرين من الدنس والأرجاس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. أقم الصلاة.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.